Guys, before hata nianze, may the souls of the 16 girls rest in eternal peace. Jana kulikuwa na ibada ya wafu na mkaona vile wazazi walikuwa na pain na uchungu and all that. But guys, hao watoto 16 walipass. Si kila mzazi mwenye alijitokeza kwa kamera ama alikubali kuwa captured aiko kwa mtandao, but kuna wenye tuliona, kuna few wenye tuliona wazazi wao, but ukijaribu kuangalia ile video una feel the pinch, the pain. Mwanaume akilia, mwanaume akisema vile my daughter is beautiful. Muliona this guy by the way alikuwa anaitwa Dennis Nyakeri. That man. Huyu mwanaume alilia juu ya mtoto wake. Huyu mwanaume alilia machozi mpaka ikafika to a point anatoa nguo. Yaani hizo tu ndio zile scenes zenye niliona za hiyo the Utumishi fire tragedy zenye nikipatana nazo tu ninasikia tu baridi kwa mwili. Kuna hiyo ya hiyo Dennis. Yaani huyu ni mwanaume analia kiasi hicho juu ya mtoto. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi jamani. Wale wazazi hata sijui watawahi heal mwaka gani. Na unajua inasemekana ni like these girls walikuwa kwa zile vikundi na walikuwa wanajaribu kufanya revenge. Cause kama si revenge hawangewasha moto kwa nini? Cause si walisema that at intention yao haikuwa kuchoma. Haikuwa kuchoma. But basi haikuwa kuchoma, mbona waliwasha moto kwa dormitory kwenye wasichana wengine wamelala? Wangeenda tu wachome classes ama place ingine yenye hakuna mtu ataumia ama atapoteza maisha yake. Walikuwa kwa zile vikundi and then after wasichana, na hii ni kitu yenye iko. Mkikataliwa, mnapanga njama, mnamaliza watoto wenyewe. Just imagine the pain. Kuna this another parent. Huyu mwenye alikuwa tu na mtoto, huyo tu ndio alikuwa mtoto wake tu, mwenye Mungu tu alimbariki naye. She was the only child wa huyo mama na huyo mzee. Na pia walisema vile waling'ang'ana wakikuja kupata huyu mtoto, they went through a lot. Mi hizo tu videos mbili, mi sijui yako uliona gani, mniambie tu pale kwa comment section zenye pia wewe uliona na ukijaribu tena kupatana nazo tena una feel yo. Hii ya Cecilia Wanjiku, the girl, that girl mwenye alirudi kuokoa wengine but akakufia pale. Huyo tu alikuwa mtoto peke yake wa wazazi wake. Na sijui kwa nini vitu zingine zina happening by the way. Hey, saa ingine kitu inaweza happen and then unauliza Mungu, kwani hata unge tu niangalia tu kwanza uone watoto wenye niko nao ndio kabla ufanye ile kitu ulifanya. But saa ingine tunaambiangwa that tusi question mambo ya Mungu, mipango zake yeye ndo anajua, but that is painful. Ni uchungu sana. Huyo msichana tu. Yaani, hey, washukuru tu Mungu serikali iko. Cause kama si mambo na serikali, wazazi wangewaendea pale mmoja one by one kwenye yako mob na wanamalizana. Washukuru tu Mungu walijipata kwa mikono ya serikali. Muliona Rachel Ruto akiangalia tu hizo like akiangalia tu hizo tu sanduku vile zimepangwa, akiangalia tu the young girls wenye tu walikuwa tu na ndoto zao tu, wameisha hivyo, mpaka mwenyewe analia.
Kama yeye ana feel the pain. Imagine. Si wa hizo familia, yeye si relative wao, hakuna mtoto wake alikufia pale ama wa relative wake, but anajaribu kuangalia hizo sanduku and ana break down. So wewe niambie sasa, mzazi mwenyewe ako na uchungu ya kiasi gani? Ama wamtoe pia huyo msichana mwenye aliwasha kuzio. Sasa kama angewasha hakuna kitu ingefanyika. Kama angewasha na angekataa hakuna kitu ingefanyika. So inamaanisha yeye ndo alikuwa ring leader, yeye ndo alikuwa anaongoza wale wengine, na yeye sasa ndio alikuwa na yeye ndio alikuwa tu, eh? Yeye ndio alikuwa kusema kwa ile group, ukiona akichukua kiberiti na kuwasha, na bado yeye mwenyewe ndio alienda akachukua mablanketi akaekanisha and then akawasha. Yeah. So yeah. Ebu let me know what ni pia ni video ya mzazi mgani mwingine yenye uliona ndio ukafeel yo yo, hii siwahi fanyikia mtu mwingine, hii siwezi hata wishia my worst enemy. Cause kupoteza mtoto, mtoto mwenye umezaa umelea, just imagine, umeng'ang'ana na yeye, umesumbuana na yeye, kutafuta school fees ijakuwa rahisi, and then akienda kumalizia mtu tu from nowhere mwenye hana huruma anakuja anakatiza tu maisha ya mtoto wako namna that. Yo, let's pray for these families, tuwaombee na tusiseme ati wataheal, cause sidhani kama like kuna mzazi ana healing from loss ya mtoto wake. Ni kujisaulisha tu, but hiyo kidonda ukuwa unajua kupoteza mtoi ni kama just angalia tu kwa mwili yako that mark, ile mark tu iko kwa mwili yako tu yenye haijawahi isha, yenye uligongwa na kitu ama ukaanguka ama ukajikata, na hiyo mark bado iko. Na the moment unaiangalianga unakumbukanga kitu ilikufanyikia. So ukipoteza mtoi itakuanga hivyo. Huwezi heal. Utakuwa unaona msichana wa mtu huku nje anatembea, unaanza kusema, "Yeah, this girl, sasa msichana wangu angekuwa sasa angekuwa mbali sana. Msichana ako na sasa mtoto wangu ako miaka 20." Ukiona msichana ako 20 pale, bado ile memory inarudi tena, unaanza kukumbuka. So ku heal from loss ya mtoto, especially mtoto mwenye hajakuwa mgonjwa, hajafanya nini, ni ngumu sana. Tusidanganyane ati these parents watawahi heal. Kitu iko ni kuombea tu wakuwe na peace of mind, roho zao zitulie, hata kama watakuwa wanakumbuka. Yeah. So guys, that is it for the video. Let me know what you think, na nimewambia that kama kuna video ingine yenye yao wazazi wenye walikuwa captured kwa kamera, though si wote walikuwa captured kwa kamera, wengine maybe hawakuwa wanataka. Wacha nijue ni gani yenye ulifeel tu hata wewe mwenyewe umeumia. So bye bye.